Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Qala ta'ala: wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul qayyimah. Wa qala ta'ala: lan yanalu Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Wa qala ta'ala: qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamhu Allah. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa muda huu mchache ningependa kutoa nasaha zangu katika suala zima la an-niyya wa al-ikhlas. Na sababu kuu ya kuchagua maudhui hii kwa sababu nia na ikhlas wanachuoni wamethibitisha kuwa ni nusu ya ibada, kwani hakuna ibada ambayo itakubaliwa bila ya kupatikana nia na ikhlas lillah. Nini maana ya nia? Maana imekuwa wengi tuna maana tofauti tofauti ya maana ya nia. Imefikia hali mtu imamu yuko mbele ameleta takbiratul ihram, yeye bado anahangaika kuleta nia, na kuna mwingine mpaka unamshika wasiwasi, analeta nia mara ya kwanza, na waitu usalli fardha kadha lillahi ta'ala, Allahu akbar, kisha anaona bado kama haijakamilika, anafungua tena, analeta nia tena, na waitu usalli fardha kadha lillahi ta'ala, Allah, mpaka mara tatu. Inatokea hali kama hii. Na huko nyuma tulikotokea tumeshuhudia wazee wetu katika nyakati za mwezi wa Ramadhani wanakwenda kuswali swala ya Isha misikitini kwa jamaa, si kwa lengo la kufata jamaa, bali lengo kufata nia au kunuizwa. Na kama imamu atasahau, basi kuna watu wanamkumbusha nia. Imamu anakumbuka, analeta nia, na waitu saumu ghadi anadai lillahi ta'ala faradha alayya hadhihi sanata, mpaka mwisho. Kadhalika ndani ya majumba pia, kama inakuwa wazee wale hawaswali au baba aswali ndani ya nyumba, tumeshuhudia baada ya kula daku saa 9 usiku, baba mwenye boma pale anakaa akinuiza familia yake. Hawa wote walikuwa na hesabu hii ni nia. Sasa je, kisheria hii ni nia? Kwa hiyo hicho kwanza ningependa kukifafanua kwamba hii sio nia, bali wanachuoni wanasema aniyatu mahalluha alqalb, nia sehemu yake ni moyoni. Bali wengine wakafikia kusema talaffudhu biha bid'a, kuitamka ni uzushi. Na nia inatakiwa katika kila ibada. Na tukisema ibada tunakusudia wanapotia udhu ni ibada, inatakiwa nia, lazima ulete nia.
Na kuna maneno tumefundisha na waitu atawadha sijui vina, hakuna hivyo vitu. Kwa hiyo ania wanasema ni hiya qasdu fi'lu shay'i, nia ni kukusudia kutenda kitu. Hiyo ni nia peke yake. Umetoka nyumbani kwako, umekuja msikitini, lengo lako kuja kuswali salatu dhuhuri au salatu al-asr, basi tayari nia ushaweka. Kwa hiyo sio tena imefika hapa imamu ashasema Allahu akbar na wewe unaanza kutia nia upya. Hivi vitu havikuthibiti katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwanza ifahamike nia ni nini. Nia ni kukusudia kutenda kitu, ikiwa ni ibada, ikiwa jambo hilo ndio nia. Jambo la pili katika hiyo nia ya kukusudia kutenda kitu, unakusudia kutenda kitu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nani? Hii ndio nukta ya pili ambayo al-ikhlasu lillah, unakusudia kutenda jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndipo penye uzito mkubwa. Wengi katika tufanyao ibada tumekuwa nia zetu haziko katika ikhlas lillahi ta'ala, na kila mmoja inamgusa kwa upande wake, mpaka maimamu pia inawagusa vitu kama hivi. Unaweza kuta imamu akachezewa na shaitani kwa kiraa chake kitamu, akawa analeta kiraa kitamu, lakini si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liyuqal, ili pasemwe, ah, mashallah fulani bwana akisimama kule. Sasa pia hizi sifa zisitutoe nje ya reli, tukatoka katika ikhlas, tukawa tunaswalisha ili watu watusifie, tutakwenda patupu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika makhutaba katika mimbar inawagusa pia, akipata sifa, ah, fulani bwana mashallah, akitoa hutuba yeye anaeleweka. Pia hii isitutoe kwenye reli, tukawa tunatafuta sifa katika hutuba zetu na mihadhara yetu. Hapa panatakiwa ikhlas, yani ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo penye uzito mkubwa. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama umiru illa liya'budu Allah, hawakuamrishwa jambo jingine isipokuwa ni kumwabudu Allah. Kumwabudu vipi? Mukhlisina lahu din, kumwabudu kwa ikhlas katika dini yake, kufanya ikhlas katika dini yake. Hunafaa, tena kuepukana na shirki zote katika hiyo ibada, ziwe shirki ndogo, shirki kubwa, kuepukana na hizo shirki, kujisafisha kabisa na shirki. Wayuqimu swala, na wasimamishe swala. Allah subhanahu wa ta'ala ana ibada nyingi, lakini hapa ameitanguliza swala. Kwa nini? Kwa sababu swala ni katika ashraf ibadati albadan, na katika ibada zilizokuwa tukufu za kimwili ni swala. Hata katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, swala ikiwa imetengemaa iko sawa sawa, basi matendo mengine yote yatakwenda sawa. Lakini na swala ikiwa imeharibika, basi matendo mengine yote hayatohesabika, yataharibika. Kwa hiyo swala ni muhimu. Kwa hata sisi wenye kuswali inatakiwa tutengeneze imani zetu, tusafishe nia zetu, ziwe nia tunakuja kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umesimama kuswali rak'ataini za sunna, Imma kablia au baadia. Swali lillah, swali kwa ajili ya Allah. Isiyo na swali kwa sababu mushrifu amekuamrisha uswali, itakuwa umepoteza, hakuna unachokifanya. Tutengeneze nia zetu. Yaumul Jumaa tumeamrishwa kusoma Suratul Kahf, basi isiyo nakaa msikitini kwa ajili shekhe amesema lazima tusome Suratul Kahf siku ya Ijumaa. La, soma Qur'ani lillah, soma kwa ajili ya Allah. Hiyo ni kuitengeneza nia yako, kusudia kukaa kwa ajili ya kusoma Qur'ani na pia kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kutekeleza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayutu zakah, Allah akasema pia na kutoa zaka. Zaka ni katika ibada tukufu ambayo ni ya kuwasaidia muhtajina, wale wenye shida. Kwa hiyo inatakiwa itengeneze nia yako vizuri sana, na wengi hapa tunaferi katika swala zima la zaka na sadakati. Wako wanaotoa kwa ajili ya kujionesha, wako wanaotoa kwa ajili ya kusikika. Kwa hiyo almuhimu tutengeneze nia zetu katika ibada. Allah akasema lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Allah akasema kwamba pale ambapo alipowaamrisha waumini kuchinja vichinjo, si kwamba Allah ana shida ya nyama au ana shida ya damu, wala haimpati hiyo damu wala nyama. Nyama utakula mwenyewe na damu itamwagika chini, lakini kikubwa Allah anachotaka yanaluhu taqwa minkum, anataka ule ushamungu, anataka kumcha yeye tu, kutekeleza amri yake, hakikishe amri yake umeitekeleza. Ndicho kitu kikubwa Allah ambacho anachokitaka. Kisha akasema kul, waambie e Muhammad, in tukhfu ma fi sudurikum, mkificha yaliyomo katika nyoyo zenu, au tubuduhu, au mmeyadhihirisha, ya'lamuhu Allah, Allah anayatambua. Kwa hiyo tutambue katika ibada zetu zote tunazozifanya, ikiwa tunafanya kwa ajili ya Allah, Allah anatambua yaliyopo ndani ya nyoyo zetu, na ikiwa tunafanya kwa ajili ya mambo fulani, pia Allah anatambua yale yaliyokuwa ndani ya nyoyo zetu. Kwa almuhimu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la aniyatu wal ikhlasu lillah. Tutengeneze nia zetu katika ibada zetu zote na tufanye au tukusudie hizo ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tusije kuwa wenye hasara. Unaweza ukajiona unatenda mambo mema, lakini kumbe ibada yako imeharibika kwa ajili tu ya ikhlas. Wallahu a'lam.